Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Tunakumbuka kabisa kwamba mara ya mwisho wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani kucheza na timu ya Al Ahly hapo katika dimba la Benjamin Mkapa katika mashindano ya kuwania ubingwa wa African Football League, lakini hatimaye wakatoka sare kwa sare. Lakini sasa leo wataenda kucheza huko wakiwa ugenini huko nchini Misri majira ya saa 11 kamili jioni. Sasa kocha Robertinho Oliveira ameweka rasmi orodha, ameweka kikosi ambacho ataenda kukitumia leo katika mchezo wa leo ambao ni mchezo ambao unatazamwa sio mrahisi hata kidogo, ni mchezo mgumu kwa sababu Simba watakuwa ugenini huko Misri. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, sio mrahisi hata kidogo. Lakini kocha Robertinho Oliveira ameshaweka orodha kikosi ambacho ataenda kukitumia katika siku hii ya leo kuweza kuangamiza Al Ahly huko nchini Misri. Na sasa anaenda kutajia kikosi ambacho kocha Robertinho anaenda kuanza nacho kama kawaida. Upande wa golini kama kawaida ataenda kuhusika Ali Salim, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu. Golikipa huyu ambaye ana utulivu wa hali ya juu, ambaye anajua kuhusika katika masuala ya kuweza kudaka mipira mpaka isiyoweza kudaka. Golikipa huyu amekuwa na kiwango cha hali ya juu na amekuwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo leo kama kawaida golikipa Ali Salim ataenda kuhusika katika mchezo huu, yeye kama golikipa ambaye ataenda kudaka katika siku hii ya leo. Ni mchezo muhimu sana na ni mchezo ambao Simba wanahitaji kupata alama tatu wakiwa ugenini, licha kwamba sio rahisi, lakini wao wanaamini kuwa wataibuka na ushindi. Kwa hiyo golikipa Ali Salum ataenda kuhusika katika eneo hilo la golini. Lakini wakati huo beki pembeni kulia atakuwepo Shomari Kapombe aka Baba Esther, atakuwepo katika eneo hilo beki pembeni kulia Shomari Kapombe. Tunatambua kwamba mchezaji huyu ni mchezaji mwenye viwango vyake, anajua kupunguza mashambulizi na anajua kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo Shomari Kapombe atakuwa katika eneo hilo la beki wa pembeni kulia. Lakini beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein aka Shabarara. Tunatambua kwamba mchezaji huyu naye kiwango chake huwa hakishuki, lakini kila siku kiwango chake na ndivyo kinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein akiwapelekea moto Al Ahly. Leo Simba wanahitaji alama tatu kibabe wakiwa ugenini, na ndio maana kocha Robertinho Oliveira amekuja na kikosi hiki akiamini kitampa ushindi mapema kabisa. Lakini kwenye upande wa mabeki wa katikati hapa ninamuona Henock Inonga Baka. Henock Inonga tunaona alifanya kazi kubwa siku ambapo Simba alicheza na Al Ahly hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Henock Inonga Baka alifanya kazi kubwa, kwa hiyo kama kawaida na leo kwenye kikosi, kwenye orodha yupo kama kawaida kwenye kikosi cha leo ambacho kinaenda kuanza kama kawaida kwenye mabeki wa katikati. Henock Inonga Baka atakuwa katika eneo hilo ambaye yeye akizuia amezuia wapinzani hawapiti, na mashabiki wa Simba wakimwona katika kikosi yupo basi wanakuwa na amani kama kawaida. Kama kawaida Henock Inonga Baka atakuwepo katika eneo hilo, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa na ukuta wa Yeriko Chefondo Maloni katika eneo hilo la mabeki wa katikati. Chefondo Maloni pia atakuwa katika sehemu hiyo akipeleka moto na akiwazuia wapinzani wasiweze kupita kabisa hata kwa dawa. Lakini kwenye eneo la viungo atakuwepo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma atakuwa katika eneo la viungo hapo. Tunaona huyu ni raia wa huko Kongo, atakuwa katika eneo hilo la viungo Fabrice Luamba Ngoma, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa na Sadio Kanouté. Tunakumbuka kwamba Sadio Kanouté pia aliwafunga Al Ahly, anawajua vizuri, aliwafunga shuti bonge la mpira alilotumia kichwa Sadio Kanouté. Sadio Kanouté. Sadio Kanouté kama kawaida na yeye atakuwepo kwenye kikosi ambacho kinaenda kuanza. Sadio Kanouté atakuwa katika eneo hilo la viungo akiwa pamoja na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, watakuwa katika eneo hilo la viungo. Lakini kwenye eneo la juu atakuwepo Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza eneo la juu atakuwepo Saido Ntibazonkiza katika sehemu hiyo, eneo la juu atakuwepo Saido Ntibazonkiza. Tunatambua kwamba ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anajua kujituma, anajua kufosi kupata ushindi. Saido Ntibazonkiza kama kawaida atakuwa katika eneo la juu Saido Ntibazonkiza. Lakini wingo wa pembeni kulia leo atakuwepo Kibu Denis mkandaji ambaye alimkanda pia Mdaka Mishale katika mechi ya dabi. Kwa hiyo wingo wa pembeni kulia atakuwepo Kibu Denis, na pia aliwafunga Al Ahly, aliwafunga goli la kibabe kabisa, ambayo hii ilikuwa ni assist kutoka kwa Clatous Chota Chama. Winga huyu Kibu Denis aliweza kuwafunga Al Ahly. Kwa hiyo winga pembeni kulia leo atakuwepo Kibu Denis akiweza kuwakanda Al Ahly katika mechi hii ya leo ambayo ni mechi muhimu sana ambayo inasubiriwa na watu wengi. Winga huyu atakuwepo Kibu Denis katika eneo la winga pembeni kulia.
Wakati huo huo, winga pembeni kushoto atakuwepo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye asipocheza mashabiki wanazila mechi hawaangalii, lakini akicheza mashabiki wanajawa na furaha kubwa na wanajaa uwanjani, wanaenda kuitizama mechi kwa sababu Chama ni mwamba wa Lusaka, ni mwamba wa kutengeneza magoli na ni mwamba wa kufunga winga, kipenzi cha mashabiki wa Simba. Clatous Chota Chama atakuwa katika eneo la mawinga pembeni kushoto. Chama kama kawaida atakuwa katika eneo hilo akiwapelekea moto Al Ahly. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo Jean Otto Baleke. Licha kwamba Jean Otto Baleke alishindwa kuwafunga siku ile Al Ahly, lakini leo kuna uwezekano mkubwa akawafunga, maana ni mchezaji mwenye ubunifu wa hali ya juu ambaye yupo vizuri kwenye kufunga magoli katika maeneo ya boksi, yuko vizuri kwenye kufunga magoli ya kichwa, yuko vizuri kwenye kufunga magoli ya kumalizia. Jean Otto Baleke kama kawaida atakuwa katika eneo la ushambuliaji akiwashambulia Al Ahly. Leo afe mwezi afe mlinzi, alama tatu Simba wanahitaji kuzichukua, na hiki ndio kikosi kocha Robertinho ambacho amekuja nacho, ambacho anaenda kuanza nacho leo, akiamini kuwa kitaenda kumpa ushindi mapema kabisa dhidi ya Al Ahly katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la African Football League, mechi ambayo leo itachezeka saa 11 kamili jioni huko nchini Misri. Leo kitaumana kweli kweli, leo afe mwizi afe mlinzi, leo alama tatu Simba wanazihitaji. Hii ni Sam Media, kama hujasubscribe ni kusiendelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Lakini pia unaweza kutuma komenti yako kuhusiana na kikosi hiki, wewe unakionaje? Nasi tutakujibu. Langu jina naitwa Official Sam, unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.